Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amesema Mtume Muhammad SAW sallam, la aqla katadbiri wala waraa kalkafi wala hasaba kahusnil khulki. Sema Mtume, la aqla katadbiri, hakuna akili kama kuzingatia vizuri mambo kabla ya kuyafanya, wala hakuna warai, hakuna kujichunga kuliko kuzuri, kalkafi, kama kujizuilia kabla ya kufanya, kabla ya kutenda. Sawa. Wala hasaba, hakuna cheo, hakuna thamani, kahusnil khulki, kama mtu kuwa na tabia nzuri. Hadithi hii aliiota bwana mmoja akiwa peponi. Nini sababu yake? Kisa kilivyo, kulikuwa na bwana mmoja mlevi, jambazi, muuaji, ana kila aina ya visa vibaya, jabari katika jababir. Basi huyu bwana ikawa mwenendo wake kila ikifika nisfu Shaabani, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano inayofuata. Leo ni mwezi 12, kesho ni mwezi 13, Jumanne ni 14. Kwa hiyo Jumatano mwezi 15. Sasa ile Jumanne magharibi ile tunakuwa na uradi wa kusoma Yasini, misikiti yetu tuzoea salafi swale. Kuanzia akisikia dua ile tu, wenyewe waita nini, kismatu riziki wenyewe. Wakisikia dua ile, huyo bwana anaacha kulewa, aacha kukaba, anaacha kila matatizo yake. Anakwenda zake msikitini, anashinda msikitini. Ukifika ni muda wa kufuturu, enda futuru, kutoka futuru arudi zake msikitini, atalala hapo. Na pale msikitini kazi yake kubwa ni kufanya khidma kwa imamu na mashehe wanaokuja pale msikitini. Yeye atashika mirifaa ya shekhe, ajue imekaa wapi, ajue kitabu cha shekhe kabla ya kusomesha darasa kiko wapi, akirudisha nyumbani. Yeye kazi zake ni hizo, khidma ya kumtumikia bwana mkubwa shekhe pale ndani, imamu pale msikitini. Kwa hiyo atalala pale pale, kila kitu ni pale pale, enda kula na kurudi pake mpaka Ramadhani itakwisha. Ikimalizika Ramadhani inakuja nini? Sita tushawali, anamaliza tushawali. Baada ya sita tushawali bwana arudi katika mambo yake, maisha yake ni hivyo. Lakini bwana alipokufa, mazishi yake yalikuwa ni ya ajabu sana. Kulihudhuria watu wengi, kulikuwa na mandhari nzuri, utulivu, hali ya hewa nzuri. Watu wakatia mashaka, mlevi kama huyu apate mazishi kama haya, mji mzima umetulizana leo. Jambo likatia wasiwasi watu wengi, lakini kila mmoja akashughulika nake. Lakini walitokea watu watatu kuota ndoto moja, na ndoto walioiota waliota hivi. Waliota wameenda peponi. Kufika peponi kuna chumba wanaitwa wakamuone bwana mkubwa katika mabwana wakubwa. Wafika huko chumbani wamkuta wamekaa watu na majoho ya hariri kabisa, watu wakubwa, watu waliokaa pale wanatisha, lakini wanamsubiri bwana mkubwa aje afungue hicho kikao. Aja ni yeye yule mlevi, kaekewa kiti cha almasi cha kila madini mazuri. Basi wana bwana wakashangaa, hapana, tumfuate tumuulize, lipi lilokuweka hapa wewe? Wewe si ulikuwa hivi? Basi kila mmoja kaota hivyo. Asema nikaenda nikamuuliza mmoja wao, bwana, mbona umekuwa hapa? Asema hakunijibu lolote, alinitajia hadithi hii, la akila katadbiri wala wara kalkafi wala hasaba kahusni lkhulki. Hakusema chochote wala hakushughulika na mimi, akaendelea mambo yake. Sema nikashtuka. Mwingine naye akaota hivyo hivyo, mwingine naye hivyo hivyo. Watu wakaanza kuelezana, jamani, kumbe bwana yule bwana alikuwa yale anayofanya ni makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana, hakuna akili la kama tadbiri, uwe na mipango, uwe na plani katika maisha yako, usiishi kama mdudu. Na hakuna wara kama kujichunga. Yeye mwenzako akiheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waswahili wasema wazee wetu, twahara ya Ijumaa ni Alhamisi. Kwa tangu nisfu Shabani yeye anaanza kujichunga na Ramadhani. Kwa ndugu yangu Muislamu, Ramadhani yaja, nisfu Shabani ni kesho kutwa Jumatano. Tujitahidini jamani, tusimame usiku, tufanye ibada, tuanze kuzoea mambo yale ya Ramadhani tangu sasa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe umma Muhammad, atujalie taufiki ya kutenda khairati katika mwezi mtukufu ujao, atuwafikishe tuufike salama kwa afya nzuri, walhamdulillahi rabbil alamin.